Na taarifa hapa ya jeshi la polisi mkoa wa Geita limewaomba wanaume wa wilaya ya Nyang'hwale kuacha tabia ya kuadhibu wake zao mpaka kupelekea vilema vya maisha na wengine mpaka kuwaua.
Mm.
Badala yake wapeleke kesi na migogoro yao kwenye vituo vya polisi au kwenye serikali za vijiji kwa ajili ya masuluhisho ya amani. Na hayo pia yameweza kusemwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Safia Jongo, wakati akihutubia mkutano wa hadhara katika kijiji cha Nyang'hwale A, kata ya Nyang'hwale, wilaya ya Nyang'hwale, ambao uliandaliwa na mkuu wa mkoa wa Geita.
Mm.
Aidha pia Jongo amewataka wanaume kutimiza wajibu wao kwa kuwahudumia wake zao kabla hawajatoa hukumu ya vipigo ndani ya familia zao. Safia Jongo huyu hapa anaeleza zaidi.
Lakini Nyang'hwale huku tunayo changamoto kubwa sana ya wanaume kupiga wake zao sana.
Bwana, mimi nikazie kwenye kauli ya Safia Jongo kwamba mwanaume ana fimbo moja tu, bakora moja tu ya kumchapia nani?
Mm. Bakora.
Ya kumchapia mkewe. Lakini Waswahili unajua wanasemaje?
Mm.
Kuna ule msemo wanasema mwanamke hapigwi ngumi, anapigwa na kanga.
Eh, maneno mazuri na kanga.
Unajua kanga, lakini hawa hawa ungwana wakaja wakabadilisha maneno kwamba kwenye kanga pale weka kitu kigumu mle ndani.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Anapigwa na kanga, lakini kwenye kanga hakikisha umeweka kitu kizito kidogo, ili unapomwadhibu basi namna gani kipate kuweza kusikia.
Bana,
Lakini hiyo yote ni utani tu. Tuje katika madhira nzima ya hiki ambacho kinazungumzwa.
Mm.
Amezungumzia dhima tofauti tofauti, ikiwemo mahali ambazo wazazi wanachukua kulingana na binti yao kuozeshwa.
Ndio. Mm.
Mfano, binti anaozeshwa kwa ng'ombe 50, 100, tena ikilingana akiwa mweupe mweupe kidogo zinapigwa ng'ombe 100 pale.
mweupe sio mweupe kidogo, akiwa mweupe
Akiwa maji ya makunde pale tunamfikiria kidogo, unakuta ng'ombe 50.
maji ya kunde si maji ya marage au maji ya njegere kidogo inakuwa hana soko.
Ni yoyote yale mradi tu
Hana soko. Maji ya njegere, maji ya marage, maji ya kunde, hana mweupe.
Yaani
Mweupe. Kwa hiyo unakuta kadri mali ambavyo inazidi kuwa kubwa, Waswahili wanasema inakuwa ni kama umemuuza sasa mwanao moja kwa moja.
mm. Fimbo. Mm.
Na ndio maana amezungumzia hapa mfano kwa Wazaramo, anakuambia kwamba mfano sisi mahali yetu sisi ni kuku tu.
Mm. Mm.
Sasa kuku mtoto wa mtu kamshishe vipigo namna hiyo, kwa wajaua bwana huyu, unakuta ameondoka nyumbani.
Kwa sababu ya kuku. Mm. Sasa na hapo hapo kama alivyosema kwamba maadili yanaporomoka, ni kweli, kwa sababu yule mtoto anavyokuwa anaona baba yake anampiga mama yake, au wanagombana wote kwa pamoja, au binti pia anashuhudia labda mama yake anampiga baba yake. Unashangaa yule binti akija kuolewa na yeye anampiga mume wake, na unashangaa yule mtoto wa kiume akija kuoa anampiga mke wake, kwa sababu tayari ameshaona kwamba ni kitu cha kawaida kumpiga mwanamke. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo, ndio maana unakuta mpaka sasa hivi leo hii tunavyozungumza, kuna watoto ambao wameoa na wanawapiga wake zao kwa sababu waliona kwa wazazi wao.
Wanahisi labda ndiyo mapenzi yalivyo.
Ehe, lakini haiko hivyo. Na kumpiga mtoto wa mtu ni yani, kama hata kama amekosea kosa gani kubwa hivyo, kuna kusuluhisha. Kama hutaki kusuluhisha, mwache aende.
Eliza, ule usemi unasema kofi la mpenzi aliumi, unafahamu?
Mm. Eh?
Ule usemi unasema kofi la mpenzi aliumi.
Mm.
Inategemea na mpenzi mwenyewe.
Yaani bwaka kutandika kofi la mpenzi aliumi, ushasikia ile?
Mm-mm.
Ewe mara mwisho angalau shemeji yetu kuna nini ilikuwa lini?
Ah, hajawahi kunipiga kweli, hajawahi kunipiga,
Hajawahi kupiga, ila amekupiga fimbo?
Yeye anatumia fimbo tu.
hajawahi kunipiga makofi, ngumi.
Kweli?
Ah ah, yeye ananitandika tu na bakora.
Achana na mafimbo ya mamiti. Ewa, unajua katika haya maono haya ni nani ni kwamba maisha ya kuishi kwa kufata labda tamaduni za kinyumbani.
Anatumia mtinyama.
Mm.